Yeah, yes, mwezi wa pili, show ya pili ndani ya Drop Bars ya VOT Media ama niaje? Si tumeamua kusimamia misingi kipande fulani hivi cha Nyegezi Corner, Raxiri Mwanza. Simamia misingi popote ulipo pia, lakini pasipo kujali wengine pia wanasimamia nini, au sio? Show ya pili kiroho safi, tupo na wanetu wavuja jasho kutoka pande fulani hivi za Raxiri Mwanza, katikati kabisa ya jiji pale. Unawasoma wanetu wa hapa. Tupo na mwanetu ambaye anaitwa Mvanga Haso. First time kabisa tunakutana humu ndani, lakini pia tupo na mwanetu ambaye sio mgeni sana machoni mwenu, anaitwa B Balance, au sio?
Yeah, man.
Kutoka kwa Vuja Jasho. Wanetu pia wametuletea zawadi. Tumefungua mwaka kiroho safi, au sio?
Yeah.
Mambo ni aje?
Bana blessing.
Kama kaa.
Kama kaa ndugu yangu.
Bana mimi nafurahi sana kuwa na ninyi hapo, au sio?
Sawa sawa.
Yeah. Kwa kwanza anza tu B Balance.
Yeah, man.
Hivi ni kitu gani ambacho kilishawahi kukukuta alafu kikakupa maumivu yani? Yani kuzungumzia yani kiujumla kwenye maisha, hustling za muziki, vitu vyote hivyo hapo. Yani kitu gani hicho?
Da, ni vingi da. Ni vingi yani siwezi nikasimulia kwa sababu maisha yana mlolongo mkubwa.
Au sio?
Ukisema kwamba ni kitu gani kilishawahi kukuumiza ukasema kimoja na maisha bado yanaendelea na ulipopita ni mbali, tutakuwa tunadanganyana.
Au sio?
Yeah, man.
Au sio? Mvanga Haso.
Yes, sir.
Ni kitu gani hicho?
Kwa mimi siwezi kusema kwamba ni kimoja, ni vingi kama ndugu yangu anavyosema, ila hamna kitu ambacho kinaniuma labda kumaliza mwaka pasipokuwa na nusu hata ya asilimia malengo yako. Hicho kitu pia kinaweza kukuumiza, maana unaweza kujihisi kama haupigi hatua kufika sehemu fulani. Sasa inabidi ujitambue ni wapi unakosea, maana tunasema kwamba your last teacher is your last mistakes.
Oh yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie ni wapi. Kwa hiyo mimi kinachoniuma ni kuhusu mimi nilipofeli na nahisi hicho kitu kinaweza kuniuma, ila ni vingi sasa, sio kimoja.
Yeah, yes. Bana, katika vingi kuna ndugu zetu pia katika utamaduni wa hip hop, au sio? Wanapitia pia maumivu, ni pamoja na vitu vingi pia ambavyo tunavizungumzia ambavyo vinatuumiza, au sio?
Yeah, man.
Bana, pole kwenda kwa Nala Mzalendo, mwanetu kutoka Green City Mbeya. Alipata msiba pia kufiwa na mama yake mzazi, lakini pia pole zingine ziende kwa mwanetu pia katika utamaduni wa hip hop anaitwa Keson Rap, au sio?
Yeah, man.
Mwanetu pia alipata msiba. Wanetu wapo ni pamoja na magumu ambao wameshapitia kwa mwaka 2024. That's why nikawauliza swali hilo hapo, sio?
Yeah, man.
Kiutaratibu zaidi kama umeguswa pia na wanetu, cheki na Moses Mfalanyombo kupitia mitandao ya kijamii, Instagram pages pia za watunza misingi, utapata taratibu nzuri pia za kufariji wanetu na vitu vingine kama hivyo hapo. Tupo na wavuja jasho kwenye Drop Bars kibabe kabisa, siku tulivu hii hapa. Show ya pili kwa mwaka huu 2024. Wanetu wamekuja na zawadi. Zawadi yao ya leo pia kuna ngoma ambayo ni brand new, au sio?
Yeah, man.
Kutoka kwa mwanetu B Balance.
Yeah, man.
Mkwaju unaitwa Bado Hujaona. Kuna mengi sana duniani ambayo tunapitia. Tunaanzia hapo mwanangu. Yeah.
Yeah.
Mdundo wa kwake,
Mdundo wa kwake bwana Mwamba Mgumu, See on the Map.
si See on the map.
Yeah, man.
Yo, oh yeah. Kutoka kipande gani huyo mwanetu?
Anatokea maeneo ya Bariadi.
Okay. Ilikuwaje kutoka Raxiri Mwanza mpaka kumpata mwanetu See on the Map yo?
See on the Map bana, mimi nilikutanishwa naye, yani tuseme nilikutanishwa naye na mtu mmoja anaitwa Kacha Basto. Unaona bana, blood yangu, ndugu yangu.
Kacha Basto. Pande Fanza Mabatini.
Kwa hiyo tulivyokutanishwa vile akawa amenielewa kwa sababu inaonekana yeye ni rafiki sana na Kacha Basto.
Yeah. Oh yeah.
Tukafikia kubageni hivyo ndo dundo likapigwa. Kwa hiyo nikafanya ngoma dundo la kwake, ila studio nilipofanyia ni IB Record, au sio, mixing Sela Ninja kama kawaida.
Oh yeah. Oh yeah. Big shout out pande Fanza Kigamboni pia. Yes, bana Mwamba Mgumu.
Mm. Yeah, man.
Big shout out kwake pia kutoka pande fulani za Bariadi.
Heshima sana kwa kaka.
Tubaki hapo hapo. Bado hujaona dunia imezungumzwa sana mle ndani.
Yeah, man.
Nini hasa ambacho ulikuwa umelenga kuwasilisha?
Yani nilichokilenga kuwasilisha sasa, tunaona mengi ila kuna mengi hatujayaona.
Yeah. Oh yeah.
Unaona bana? Kwa hiyo hata kama umeshaona mengi, jua kuna mengi hujayaona. Ishi kwa tahadhari zake, ishi na watu poa, ndo utaenda na hayo mengi sawa ambayo hujayaona.
Yeah. Wataalamu wa mambo pia mnaweza mkatusaidia.
Yeah, man.
Kwa approximation labda mtu akiwa ameishi miaka 20 Anakuwa ameshuhudia asilimia ngapi ya vitu ambavyo labda kwa muda ambao pia unakadiriwa yeye kuishi, au sio?
Naam.
Ili wale watu wadogo zetu wa 2000 pia waweze kujua bado asilimia ngapi ya kuyaona yale ambayo wanastahili kuyaona pia, si ndio?
Naam.
Yeah. Sasa B Balance, hiyo hapo ngoma imetoka, lakini ni baada ya kuachia ngoma nyingine ambayo inaitwa Ubongo Fyongo, au sio?
Naam. Ubongo Fyongo niliachia mwaka jana hiyo, kama sikosei ilikuwa ni mwezi wa 11.
Yeah.
Ila hii nimeachia mwezi huu.
Yeah.
Unaona bado kuna mengi yanakuja, lakini si mdogo mdogo.
Yeah. Kuna aina fulani vya uwasilishaji kaka mkubwa uko nayo.
Naam.
Kuanzia hiyo Bongo Fyongo, au sio?
Naam.
Lakini tu hii hapa yenyewe hii bado hujaona.
Sawa.
Lakini pia kuzungumzia tu ambavyo nakufahamu, hata tukikaa tunavyopiga story kuna namna fulani vya uwasilishaji wa mashairi yako, au sio?
Naam. Naam.
Sasa hicho hapo kitu pia huwa nakuja najiuliza kwamba B Balance huwa daily routine yake pia ikoje?
Yaani labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Nayo ishi nayo ndo nayo yaongea. Umenielewa ninachokimaanisha?
Oh yeah.
Yaani nayo ishi nayo ndo nayo yaongea, kwa sababu tunasema kwamba hata kama haijanikuta mimi, imekukuta wewe.
Oh yeah.
Hiyo yote tuko kwenye njia moja, japokuwa tunapita milolongo tofauti. Unaona bana? Swala la uwasilishaji wangu wa mziki ni swala ambalo ni maisha yangu.
Yeah.
Mimi siwezi kuimbia bata wakati sijawahi kula bata.
Oh sio.
Siwezi kwenda kuimbia sijui Gucci sijui nini nini na wakati sijawahi kubang na hivyo vitu.
Yeah.
Nitakuwa kama nachekesha.
Oh sio.
Mimi kwetu ni mamaskini. Afrika yote ni mamaskini, hamna tajiri. Sasa naimbiaje starehe?
Kwa nini unasema Afrika ni maskini?
Yaani Afrika sio maskini.
Yeah.
Sawa, ila inaishi na mamaskini.
Yeah. Ambao ndo Afrika wenyewe.
Ndo Afrika wenyewe.
Pia ni kwa nini?
Wana akili ya kutafuta sana, lakini hawana akili ya kutunza sana.
Yeah. Sasa unavyosema hivyo unakuwa na maana gani? Wapo wabongo hapa hapa wanaimba, au sio?
Naam.
Wanaimba bata na wanaziishi bata. Tunaweka ni kundi gani? Maskini pia?
Nataka nikuulize.
Yeah.
Tumeongelea katika swali ambalo liko katika uhalisia. Wewe kwenye sehemu unapoishi, nyumba 10 wanaishi kimaskini, wewe unaishi kitajiri.
Yeah.
Tuulizane, nani ambaye anachukua hatua kubwa au nafasi kubwa kwa watu?
Yeah.
Ni wewe tajiri au yule maskini?
Lakini pia hata wewe ambaye unatutazama pia nafasi unayo kwenye comments hapo, au sio?
Naam.
Tuandikie ni kweli hicho ambacho anakizungumza B Balance kwamba Afrika ni tajiri lakini maskini ndo hapo ndani yake.
Yeah.
Hapo ndo Afrika wenyewe.
Unaona? Jamani.
Tukiachana na hiyo, unadhani ni sababu gani ambayo inapelekea labda kuwa hivyo pia?
Kwa
Kwa nini sasa yani Afrika ni maskini kama unavyosema? Sababu ni nini?
si ni kama unavyoona chupa ilikuwa imesimama hivi afu sasa imegeuzwa hivi.
Chini juu.
Jamani. Ndio tunavyoendeshwa. Uongo unakuwa ukweli na
Ya, sasa ndo naitafuta Mvanga, tusaidiane hapo. Naitafuta yani main source yani ya mpaka B Balance sasa Afrika ni maskini lakini Afrika yenyewe ni tajiri. Changamoto inaanzia wapi?
Okay, yani kwa uelewa wangu pia huenda asilimia kubwa ya sisi kujikuta ni maskini, mimi naamini labda hatuna umaskini wa pesa, ila tunaweza kuwa tuna umaskini wa kimawazo, kwa sababu hamna kitu kibaya kama kuwa na kitu ambacho unakuwa una uwezo nacho ila huwezi kukiendeleza au kukidumisha.
wa fikra.
Yeah.
Hiyo pia inaweza kuwa ni changamoto ndani ya akili, sio ndani ya uwezo wa mtu. Kwa hiyo mimi naweza kusema inawezekana kwamba Afrika tukawa tupo miongoni mwa watu maskini sana kimawazo, ila wakawa wachache sana ambao wana huo utajiri wa kuonekana wanaotuwakilisha, ila ndani yetu sasa kuna wachache sana ambao tunaweza kufikia hizo uwezo wao watu wachache.
Yeah.
Kwa hiyo wengi tunajikuta tuna ule utamaduni wa kulithishana ile mawazo duni.
Yeah.
Ya, inawezekana.
Okay, tusaidiane pia kwa niaba ya wana ambao wanatutazama, nini kifanyike? Alafu turudi sasa kwenye ngoma zetu pia. Nini kifanyike ili kutatua hicho pia?
Yaani ni kwamba hamna ukweli kwenye uongo. Mimi sina mengi ya kuongea, hamna ukweli kwenye uongo. Kwa maana wewe utaishi kwenye ukweli, lakini mimi na hapa na Mvanga Aso na ndugu zangu wengine wanaishi kwenye uongo, utakuwa unaonekana unachekesha. Kwa hiyo tunaishi Kwenye fikra ambazo ni za uongo. Unaona bana? Mimi natoa mfano. Mwafrika anatafuta 10,000 kila siku. Sawa? Ndio maana nakwambia ni maskini wa fikra. Anatafuta 10,000, sawa?
Yeah.
Anatumia 2,000. Matumizi yake ya kawaida, anakula bata 7,000. Alafu akiamini kesho nitashika ile 10,000.
Kesho nani zi?
Sasa hapo tunahitaji hiyo, si ni umaskini wa mawazo? Sababu wewe ni tajiri mtafutaji, ila ni maskini wa mawazo.
Sure.
Okay?
Yeah.
Tunarudi kwenye ngoma zetu, bado hujaona, lakini pia Wabongo Fyongo.
Yeah, man.
Hizi title mwanangu huwa unafikiria nini? Ni time gani ambayo waga unaandika ngoma? Unajua mtu achike ubongo fyongo.
Mtu akikwambia wewe una ubongo fyongo,
Ubongo fyongo. Kama vile ni una utindio wa ubongo.
una mtindio wa ubongo, mawazo kibao, yani unawaza mziki, unawaza kamari, unawaza mademu, unawaza ukatafute vitu vyote kwa wakati mmoja. Ndo maana nikaita ubongo fyongo. Na hisi hata ukisikiliza kuna mashairi mle naongea ukweli.
Yeah.
Mimi simdisi mtu, mimi naongea ukweli na ndo ukweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu chanzo cha ubongo fyongo, mimi nilimsikiliza vizuri bana Khaligraph Jones kwenye ile ngoma yake Bongo na nini, ile Bongo Flavor, si ndio hivyo?
Yeah, OG. Ile lodisi ile. Yeah.
Akudisi, tuseme kwamba amedisi, amesema ukweli.
Okay.
Sababu yeye mwenyewe anakuhakikishia, anasema mimi nyie ndo mmenilea, ila nashangaa mnavyopotea.
Yeah.
Sasa kweli amekudisi? Ndio maana nakwambia mle kwenye ile ngoma kwamba kuna mistari unaisikia mle, au sio?
Anakuchana kweli anakaa private. Yeah.
Sio kwamba naongea wajinga wakae na kutafakari, au sio? Yeye ataposema kwa sababu ujinga, kuitwa mjinga sio mjinga, kuna vitu ambavyo hujavielewa.
Yeah.
Unaona, ukielekezwa ujinga na mwenyewe, au sio?
Ukielekezwa unaondokana nayo hiyo hali, au sio? Yeah.
Kali alisema ukweli, sio kwamba namkubali au na nini, a.
Au sio?
Mimi alichokiongea mimi kama mimi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafuata kama wanamdisi, au sio?
Ndio.
Mimi ndo niliamua kuwapa ile kwamba bana mwamba hajadisi, ameongea ukweli, japokuwa kila mmoja ana upana wa uelewa wake.
Yeah. Stuka mwana, au sio?
Unaona, unaona.
Ulikuwa unatushtua pia kujaribu kujustify kile ambacho alikuwa amekizungumza Khaligraph Jones. Yeah. Lakini tunakuona pia kuna project na kuona yani una karibu sana na Sela Ninja kutoka Kigamboni, Dar es Salaam huko, au sio?
Ndugu. Au sio? Sela Ninja, wash wash.
Kuna jambo gani linakuja kutoka kwa labda?
Mengi mengi mengi, kwa sababu mimi mwenyewe na mambo yangu na yeye na yeye ana mambo yangu na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mengi tu, tuombe tu uzima, au sio? Sasa hivi kuna hii hapo EP yake imetoka inaitwa Sela na Masela.
Yeah.
Ngoma ya tatu nimo, ambayo ngoma verse ya kwanza kapita Sela, verse ya pili amepita Pita, verse ya tatu nimepita mimi.
Big balance.
Ngoma lenyewe linaitwa Ubinadamu.
Au sio? Bana.
Na si ubinadamu, binadamu.
Oh yeah.
Yeah, man.
Mwanetu Sela Ninja pia ni mwana ambaye anafanya vizuri sana, au sio? Multi talented.
Yani mwamba na roho safi.
Yeah.
Ukiwa una roho safi kila kitu kitaenda sawa.
Kinakuwa safi, au sio? Au sio?
Yani ana nyongo, akikuona unaweza, na ndo uhalisia wa kitu. Ukiweza msogeze, sio mkunjie kwa sababu anaweza kuliko mwenzio.
Okay? Lakini kuna kitu ambacho pia kinaendelea, au sio?
Naam.
Nani amefanya interview akasema kwamba Master J, legend kabisa, producer kitambo tunamjua, ni mdau wa muziki mkubwa tu, si ndio?
Naam.
Akasema kwamba hakuna biashara ngumu ya muziki duniani kama muziki wa hip hop. Umeona?
Ni kweli
Amesema hivyo Master J.
amesema hivyo, ikiwa wanamuziki ndo matajiri wa hip hop ndo wanaongoza duniani, au unadanganya jamani?
Hiyo kauli kwanza umesikia?
Si ndio umeniambiaje hakuna biashara ngumu kama biashara ya hip hop duniani.
Ndio kwa mujibu, lakini
Sasa mimi nauliza, mbona wana hip hop hao ndo wana hela? Wanazitoa wapi? Si unafanya hip hop hiyo? Sema hamna biashara ya hip hop Bongo, ndo uhalisia.
Kwa hakutakiwa kusema duniani.
Sio duniani. Unaona? Simdisappoint yule, ni kama mzee wangu. Alichokisema yeye siwezi nikajua amefikiria nini. Lakini akisema biashara ngumu kama ya hip hop Bongo,
Itakuwa ni sawa.
sawa. Kwa sababu hawa wanaoendesha tasnia ya mziki wana watu wao, wana hip hop yao. Sawa. Wana hip hop yao na watu wao. Sio kwamba wanafanya hip hop inavyosema. Wana hip hop yao na watu wao.
Kwa hiyo kumbe kuna tasnia ina watu wake, alafu kuna watu pia wanatengeneza watu wao.
Ndio man.
Ni kweli?
Yeah, ndo kweli.
Unafahamu?
Sitaki kuongelea kwa sababu nitawadisappoint watu, afu nitaonekana kama sina adabu. Alafu pia hiyo ni biashara. Nitakuwa naharibu biashara za watu, sio kitu fresh, lakini kiuhalisia ndo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Mvanga, wewe una chochote hapo cha kuongezea labda kuhusiana na Master J na kauli yake hiyo?
Kutokana na mi nachoona ametoa title ya wazo ambao anaiona kama changamoto kwenye mziki wa hip hop.
Yeah.
Unajua mi kuna mwanafalsafa mmoja anasema kwamba kila binadamu anaweza kuimba, ila sio kila binadamu anaweza kufanya mziki ukawa biashara. Kwa hiyo mi naamini kaona changamoto ndani ya hicho kitu, labda akuzielezea, ila inawezekana ana vitu vyake binafsi kavi research. Ila kwa mimi naweza kusema inawezekana, ila simuungi mkono moja kwa moja, pia ana sababu zake.
Au sio?
Yeah.
Yeah, lakini pia ndugu yetu kutoka pale 254 Mombasa, mwanetu Kala Moto Kiumbe, ameandika mkeka mrefu sana Instagram.
Naam.
Katika pita pita zangu pia nilikutana na hiyo.
Naam.
Ameelezea vitu vingi vingi. Kwanza kaweka clip ya jamaa anatafuna moto. Just imagine. Jamaa yani kashikilia kuni na waka. Kijinga cha moto.
Eh,
Anatafuna.
moto tunaishi nao.
Afu akaandika mkeka mrefu, lakini kitu ambacho nimekielewa kwamba anasema ni anashangaa kuona watu wanasemaga labda kuna muziki fulani wa biashara afu mwingine sio biashara, umeona? Au mimi na support tu sijui nini, au mimi nafanya tu muziki huu, yani unajua kaelezea kwamba muziki yani muziki kama muziki kiujumla, au tasnia ya hicho ambacho mnakifanya, wewe unaweza kufanya chochote kile.
Mm.
Kasema hivyo. Na support pia inatakiwa itolewe kwa hivyo, au sio?
Mm.
Ni kitu pia ambacho nimekutana nacho.
Sasa
Pengine kwa hicho ambacho nimekuelezea kwa uchache wake.
unajua bana, kila mtu waga anakubali kile anachokifanya. Unaona bana? Lakini na kinachotuponza asilimia kubwa ni kujiona tunajua kuliko yule. Ila mimi nania ana kitu kimoja na nawaambia kila mtu anayenisikia na anayeniona, kila mtu Mungu kambariki karama yake. Leo Maushapu, wewe ni presenter. Sidhani kama unajua kuchana kama mimi. Mimi upresenter siujui. Kwa hiyo kuna vitu wewe huvijui, mimi navijua. Na kuna vitu unavijua, mimi sivijui. Kiujumla hatuna tunachokijua, ila tutapokutana tutajua. Unaelewa bana? Matabaka sio kitu kizuri. Unaona? Matabaka ni kitu kibaya sana. Mimi asilimia kubwa nanionaga labda kauzu na nini. Mimi nasema ukweli. Uwe kaka umezingua nakwambia. Uwe nani umezingua mimi nakwambia.
Yeah.
Au sio bana? Kwa hiyo kiufupi, hebu tu focus kwa kile tunachotafuta. Hapa hatujapata, tunaleteana matabaka. Je, tukipata tutauana?
Amen.
Kwa hiyo alichokisema Kala Moto yuko
Yuko sawa, au sio? Ndivyo hivyo, au sio?
Amini, amini, yuko sawa.
Yeah, bana hapa wanetu wanaitwa Wavuja Jasho. Tupo na Mvanga Hasa, lakini pia tupo na B-Balance pande fulani za Raxil Mwanza. Tunaendeleza tu culture hip hop kiroho mbaya, au sio?
yeah, man.
Kwa kumalizia malizia B-Balance, hizo project tunazochaga tu hatuonagi vichupa mwanangu, kwa sababu unajua biashara sasa hivi imebadilika.
Naam. Ni kweli.
Yaani mtu anataka asikie na atazame.
Na baba Kichupa tuna hiyo mipango ipo, lakini hatuwezi kukurupuka kwa sababu ya maisha yenyewe jinsi yalivyo. Sababu tunafanya tunachokipenda na kinachotupenda ndio tunachokifanya.
Au sio?
Au sio bwana? Kwa hiyo kiufupi machupa yatakuja na ni mengi tu, ila kwanza watulie.
Au sio?
Tu kwa sababu pia maisha yanatupeleka resi bana. Farida aende ale, Twa aende shule na mimi niende rekodi. Kwa hiyo mambo ni mdogo mdogo, au sio bana? Kwa hiyo mambo yataenda sawa, japokuwa wengine si wanaona balance, hajui be balance baba Farida, be balance baba Twa.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna majukumu nyuma, kwa hiyo lazima niende mdogo mdogo.
Oh yeah. Mvanga Hustle, tegemea labda project ya pamoja ya Wavuja Jasho.
Yes. Yeah, nadhani hicho kitu kitakuwa kipo ndani ya store pia. Unajua mi for the first time nakuja hapa Vot Studio Media, na mi naamini kuna vingi, kwa sababu lengo ni kufika sehemu sahihi ya kuwakilisha vile vitu ambavyo tunahitaji vifike kwa watu, na sisi tunafanya mziki kwa ajili ya watu, ila unatoka ndani ya mapenzi ya moyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo mi naamini kuna project zipo za Wavuja Jasho, mi kama mimi na mi kama na B Balance zipo za kutosha. I wish God atuongezee uhai tu.
Yapo majiwe, yapo majiwe.
Au sio?
Kwani unadhania wajui kuna fire class A?
Na kuna wanetu sasa hivi wanavyofanya, unajua na yani unajua utamaduni pia unajipambania.
Yeah.
Japokuwa B amesema kwamba si kuna watu si wana hip hop wao na nini, lakini hao ambao wanafanya conscious rap hii ambayo mnaifanya nyie pia. Kuna namna wenyewe pia unaona tuna move fresh, yani ile mwana anaandaa album yake anaipush masela wana show love
Yani uhalisia ni kwamba kila mwana hip hop ambaye yuko Bongo anajipambania. Kuna wana hip hop kibao wanachana kinoma kuliko hata ambao wako kwenye industry zao, na wanawajua sometime, au sio?
kwamba fulani we fulani noma.
Fulani noma, unaona?
Yeah.
Lakini kwa kujua hivyo anajua huyu fulani noma, nikimweka huko kwenye ngoma langu si atanificha. Atakufichaje?
Kila mtu anafanya kwa uwezo wake, au sio?
Unaona? Kila mmoja anafanya kwa uwezo wake. Wewe achia vinu, shirikisha watu nini ndo watu nini, kwa sababu unapomvuta mwenzako na yeye atakuwa na nguvu. Kumbe kuna kamba nyuma bana wake ananishikilia.
Au sio?
Unaona?
Bana, tupo na B Balance, tupo na Mvanga Hustle. Kitu ambacho kimetuweka hapa kikubwa zaidi ni utambulisho wa ngoma mpya mwanetu B Balance, ngoma ambayo imeshukwa, ngoma ambayo imesukwa.
Ya.
Imeshukwa hapana.
Kawaida.
Ngoma ambayo imesukwa na ndugu yetu ambaye anaitwa Mwamba Mgumu.
Dundo Mwamba Mgumu, Vocal AB Record, Mixing Sela Ninja.
Mwanetu Mwamba Mgumu anajiita C on the map, au sio?
Yeah, man.
Ngoma hiyo hapo, hebu izungumze sasa mbele mashabiki zako kwanza, ngoma unaipata wapi, umeiweka wapi na wapi, na vitu vingine kama hivyo hapo.
Ngoma iko kwenye platform zote. Ukitaka unaipata, au sio bana? Ukitaka wewe unafanya nini? Unaipata. Kwa hiyo tusubiri tu kichupa. Unaona bana?
Yeah.
Tusubiri tu nini?
Kichupa.
Kichupa.
Mbona ni lini hiyo?
Bado siwezi nikaahidi kwa sababu ahadi ni mbaya. Nilichojifunza ni kutotoa ahadi kwa mtu. Hata kuja kuangalia hata ile mixtape yangu mimi ya Fasihi za Mtaa.
Yeah.
Yaani nilikuwa tayari na mlolongo, nimesha draft cover nazo. Lakini huwezi kuamini nilikuwa nimelala tu. Sijui kama naota, nikaamka saa 6 nika upload hiyo nani.
Ipe ikawa tayari imeshatoka.
Ikawa tayari. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nitaachia lini. Wataona tu, cha msingi tuombeane dua.
Lakini pia wanatusoma wapi na ngoma ziko wapi umesema?
Yaani platform zote, Audiomack, Mdundo, YouTube, au sio?
Yeah.
Wote unanipata ambazo zinajulikana.
Yeah. Yeah.
Yeah, man.
Lakini Instagram pia tukiwakumbusha haraka haraka.
Na Instagram unapata.
Yeah. Kwa jina gani?
Una hivyo hivyo kama ulikuwa unataka balance unalipata hivyo hivyo.
Yeah, B_balance.
Unaona.
Bana, mi kwa Instagram natumia Hustle Mile. Ila unaweza kuandika pia Mvanga Hustle kwa Facebook pia ukanipata.
Yeah.
Yeah, ila Instagram Hustle Mile H U S S L Mile ya kawaida. Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kazi zetu.
Okay, mi kazi zangu pia ukitaka kuzipata YouTube, kwa sababu kuna kipindi akaunti zangu walizihack. Kwa hiyo nilipata hiyo shida kidogo. Ila kwenye hizi nyingine sasa nadhani nitafanya utaratibu.
Yeah.
Ya uzuri hapa ni VOT Media. Kwa hiyo tutasogea kwa ajili ya kurepresent kitu chochote ya officially.
Au sio? Yeah. Bana, sisi tunapatikana @VOT_media Instagram pamoja na X. Zamani tulikuwa tunaita Twitter, au sio?
Yeah, man.
Facebook ni VOT Media TZ, lakini pia YouTube ni VOT Media. Subscribe, like, comment, share pia.
Lakini mwanangu, haujakosea kabisa kututazama mwanzo mpaka saa hii. Habari njema ambayo nakuja kukuacha nayo ni kwamba kama unataka kuwa dereva mahiri, dereva ambaye pia anajitambua barabarani, jawabu ni moja tu. Wapo wanetu ambao wanaitwa Nyota Driving School. Wanapatikana mtaa wa Mkuyuni hapa hapa jijini Mwanza. Hapo wamebobea kabisa katika kutoa elimu ya usalama barabarani. Unataka kuwa dereva wa gari lako binafsi, private car, au sio? Kuna daraja hilo pale unasomea driving, unapewa leseni yako. Unataka kuendesha viongozi VIP, unapewa daraja lako na leseni yako. Kuendesha roli pia, magari ya mizigo, kuendesha lakini pia magari ya abiria, mabasi, masafa marefu na nini. Nyota Driving School, suluhisho ya kila kitu kwa hapo. Lakini pia wanashirikiana na Arusha Technical College kutoka Asiri. Watumia hapo afu unakuwa mahiri na mwamba barabarani. Mimi ni Mausha Prasta, big shout out pia kwa mwanangu Allen Sniper, nyuma ya kamera, mtu na nusu huyo hapo. Kasimamia kila kitu kuhusiana na masuala mazima ya kamera. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.